Guys, hii hapa ni Toyota Hilux. Kuna wengi walikuwa wanaulizia bwana tufanyie Toyota Hilux. So this are horn ya hii gari. Then ukikuja on my right, hii switch kuna inatumika kwa mataa na indicators. For example, nikitaka kuweka right indicator naweka hivi, unaona ndio hii kwa dashboard, ndio hii na blink. Nikitaka kuweka left indicator naipiga juu hivyo, unaona ndio hiyo. Kama nataka kuturn left ama nataka kupisha mtu apite, naibeba juu hivi, hiyo ni pass. Then nikitaka kuweka lights, kuna step 1, hiyo ni parking lights. Step 2, hiyo ni full light. So kwa adjust, kama umeweka lights kwa adjust, kama unataka kuweka full light unaweka chini hivyo, hiyo inakuwa full light. Then unaionea hapo kwa dashboard kuna kitu imewaka hapo. Then ukitaka kuweka dim una beba juu hivyo. Then on my left, this one hii inatumika kwa wipers. For example, nikitani hivi unaona wipers ndo hizo. Hiyo ni step 1, iko na step mpaka 3 steps kulingana na uzito wa mvua. So unaipeleka chini. So maji ya wiper unaibeba juu hivi, hii left switch unaibeba hivi, unaona imemwaka hapo. So hiyo ni maji ya wiper. Then this are horn. Ignition ya hii gari ndo hii hapa. Then hii ni fog light. Fog light inakusaidia kama kuna mist. Then hii ni AC ya hii gari. Hii ni AC, hii ni radio. Naona paka iko na watch hapo inakuonyesha masaa, saa ni saa 9:38. Then kuna ukitaka kuwasha radio ni hapo. Then kuna hazard. Hazard ndio hii hapo, ukipress hivi unaiona hapo kwa dashboard. Hiyo ni hazard. Then hii gari ni manual. Hii ni accelerator on my right, katikati kuna brake, then on my left kuna clutch. Hii ni fuel gauge hapo chini. Juu kuna temperature gauge, wengine wanasema gauge ya maji. So okay. Like hapa ni speedometer, then hapa hivi ni RPM ya hii gari. So that's how simple this pickup is, Toyota Hilux. Then ukiangalia hivyo hapo, hiyo ni side mirror yake, hiyo ni left side mirror, unahakikisha imekuangalia nyuma vizuri. Then this one ni right side mirror. So hii gari iko na gear 5 na reverse. So for example, if we want to engage the first gear, gear 1, clutch in, then unahakikisha iko kwa neutral. Ikiwa neutral unajua iko loose. So clutch in, then you push it on your extreme left, then unaisukuma mbele. That's the first gear, gear number 1. Gear number 2 unaileta nyuma direct. Gear namba 3 unaileta katikati, unaisukuma kwako kidogo, then unaisukuma mbele. Gear namba 4 unaileta nyuma direct. Gear namba 5 unaileta katikati, unaisukuma mwisho, then kwako, then mbele. Hiyo ni gear namba 5 za hii gari. Then reverse ikiwa kwa neutral unaipush hivi kwako kabisa, then unaileta nyuma. Hii ni reverse ya hii gari. Hii gari imeundwa smart. For example, ukitaka kucharge simu ama kuchoma sigara, ndo hii hapo. Then hii ni handbrake, iko na handbrake ya cable. Kutoa handbrake una press hii kitu, unabeba juu, then unaweka chini. Hiyo utakuwa umetoa handbrake. Ukitaka kurudisha handbrake unaivuruta juu, unaiachilia. So hii ni handbrake ya hii gari.
Hivyo ndio hivyo gari, hiyo gari inaendeshwa. Then hapa juu umeona inakuonyesha ukitaka kama jua inakupiga unafungua hivi, unafungua hii. Then hapo kuna lights, ukitaka kuwasha lights hapa ndani, for example ni kiza, ndio hiyo. So ni gari ingine smart sana kwa biashara. Ukiwa na vitu zako, ukitaka kufanya shughuli zako za biashara, inabeba hadi tani 2. So ni gari ingine smart sana, ni gari ya masafa, you can go with it anywhere. Ni gari iko durable.